Yaani Warda, ninavyomsubiri huyo Daudi hapa atanivaa kama nguo. Haiwezekani aweze kuleta mambo kama haya eh? Mke wake anaumwa, sijamuona hapa, anasema yuko bizi, anakuja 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 nini? Huyu baba atakuwa na vitu vingine. Ninavyomjua Daudi, Claudia alipompatia upenyo tu, nakwambia atakuwa na mtu mwingine. Sema mtoto wangu mwenyewe ni kichwa kigumu sana, lakini sasa hivi kama ameanza kunielewa kidogo. Unajua haya mambo sisi huwa tunaona mbali kwa sababu tunawajua wanabadilikaga.
Hepi, nakuelewa hicho unachokisema, lakini tatizo unamtisha mtoto. Kumbuka huyo mtoto tayari hali yake kama hivyo unavyoiona. Eh? Mtoto yani mpaka presha imepanda, ameshindwa kujifungua, amepelekwa theater. Eh? Akafanyiwa operation. Hivi wewe unafikiria nini? Huyu ni binti yako. Haijalishi kwamba Daudi atamwacha ama vipi, inabidi umpe moyo, hasa katika kipindi hiki. Yawezekana ni kweli hayo unayoyasema, lakini yawezekana pia ni kazi zimemzidi.
Hepi, kazi gani alizokuwa nazo yule mzee? Yule ni bosi eh? Yeye anapanga tu na kusema kwamba wewe utafanya majukumu haya, wewe utafanya majukumu haya, alafu yeye anaendelea na kazi nyingine. Lakini hebu angalia, Nikwambie tu, yaani hata akija pale nyumbani kwangu, Claudia si yuko pale kwangu, anakuja anasalimia dakika 2 tu na kisha anaondoka. Huyo ni mtu kweli wa kusema kwamba ni mtu eh? Ni mwanaume wa kusema kwamba Claudia na mwanaume? Ndugu yangu, pale mambo yameshakuwa magumu.
Bosi wana vikao, lakini Happy, hebu tusubiri akija, labda anaweza akatupatia maelekezo yanayoeleweka. Eh? Huyu Claudia sasa hivi ni wa kumwombea Mungu huko alipo ajifungue tu salama na mtoto, mama na mtoto wote watoke salama. Hayo mambo mengine yanazungumzika. Mi sijui kwa nini Happy unajitia pressure kwa ajili ya watu ambao wameoana. Wale ni wanandoa, wanaweza kutatua changamoto zao, na wakishindwa ndipo tuweze kuwasaidia. Rafiki yangu, hatujaonana muda. Vipi hali yako kwanza? Waendeleaje? Naendelea vizuri Shantelo. Ni haya matatizo tu ambayo niko nayo ya Ruthi, ndo yanayoniumiza akili zaidi, lakini vingine viko vizuri. Ehe, shoga yangu, hapo hapo kwa Ruthi. Jana nimeenda mahakamani, nikasema ngoja kwanza nikamwone huyu mtoto huko gerezani. Nimeenda gerezani, nimeongea na yule mtoto, lakini mtoto anaonekana kama somo kashalielewa. Hebu mumtoe yule mtoto kule jamani, usimwache kule muda mrefu rafiki yangu. Kule kuna watu wabaya, wako watu wenye tabia tofauti tofauti, watakuja kukuumizia mtoto, uanze tena kukaa hapa na presha ya kumtibu huyo mtoto mwenyewe. Kama ni adabu tayari kashazipata. Sidhani kama kuna mtu atakayemdhuru Ruthi Shantelo. Tuliongea na yule polisi vizuri, na wakati wa mchana ndio ambao tunamweka na wale wahalifu wengine, lakini wakati wa usiku huwa anaondolewa pale. Unajua Ruthi alikuwa ni lazima ajifunze kwa namna ngumu, bila sivyo asingeweza kubadilika wala kuongea vile anavyoongea na watu pindi wanapoenda kumuona. Ningemruhusu baba yake akaenda, najua angekwisha mtoa kitambo kirefu, lakini sikumpa nafasi na haijui siri hiyo kabisa. Ehe, Dorian naye anajua ama ajui? Siku wakija kugundua rafiki yangu kwamba umemweka ule mtoto kule bila kuwashirikisha, huoni kivumbi kitakwepo eh? Sara, hebu nenda kamtoe mtoto, kashapata nidhamu yule. Yaliyobaki tu ni mawaidha ya hapa na pale hapa nyumbani, la sivyo yule mtoto kule shauri yako, mi nakwambia rafiki yangu. Lakini kama ningekuwa ni mimi ningeenda kumtoa ili niweze kusikilizia. Wiki moja tayari ni ndefu. Hakuna babake hata mmoja anayejua, na hata yule mamake mdogo sikumwambia chochote, kwa sababu wale wana huruma, wangeenda kumtoa Ruthi kabla hajajifunza. Na mimi nilitaka ajifunze, nilitaka akae tu wiki mbili. Kwa hiyo hiyo wiki nyingine inayokuja ikimalizika, basi atakuwa amequalify, nitaenda kumtoa. Unajua Shanteli, mtoto alinisumbua, alikuwa anadiriki hadi kumtukana babake Dorian. Yaani hujui ni shida gani ambazo nilikuwa napitia, huwezi kujua yaani.
Kwa heri Imelda, ufike salama, wasalimie nyumbani, na I hope utakaporudi tena hapa chuoni Utaniletea zawadi za kutoka huko nyumbani. Imelda, nitakukumbuka sana. Umekuwa kama mdogo wangu pindi tulipokuwa hapa shuleni. Nitakukumbuka kwa kweli. Unapoenda huko uwe makini, lakini pia usiache kumsalimia yule ndugu yako Ruthi. Mwambie bado chuo kinamhitaji, anaweza kurejea.
Kwaheri Mwalimu Wanda, ubaki salama. Kwa kweli mimi nafurahi hii siku imefika, kwa sababu nilikuwa natamani sana kwenda nyumbani. Lengo kubwa pia la kwenda nyumbani ni ili niweze kuzungumza na Ruthi aweze kurejea chuoni. Chuoni bado tunamhitaji na tunataka tusome naye tena. Najua amekosea, lakini bado anaweza akajipanga upya na kurudi chuoni na kuja kuanza tena upya kuliko kule nyumbani.
Pia msalimie baba na mama yako. Mwambie baba na mama yako utakapofika huko wasiache kunipigia simu ili niweze kujua kama umefika salama. Nawe pia usiache kunitafuta. Lakini pia ukimkuta mdogo wako mwambie kwamba hapa shuleni bado nafasi yake ipo, tena ipo zaidi, na Ticha Wanda anamkumbuka sana. Asiache kunisalimia ili niweze kumpatia ushauri na aweze kurejea hapa chuoni. Kwaheri Imelda, kwaheri ya kuonana mpendwa.
Asante sana Mwalimu Wanda, nakushukuru na nitafikisha salamu zako. Natumai watafurahi sana. Na Mwalimu Wanda, nitakujuza pindi nitakapofika. Ruthi pia atakujulia hali na usijali. Kwaheri mwalimu, nitakukumbuka sana. Wasalimu wote nyumbani kwako, waambie nashukuru kwa ukarimu wao, wamenipokea vizuri na kukaa na mimi vyema. Nashukuru sana. Mwanangu, kuna jambo usilolijua. Nataka nikujulishe kuhusiana na maisha yako. Kuna leo na kesho. Leo naweza nikawepo, kesho nisiwepo. Usije kakuletea changamoto. Mwanangu, nataka ujue kwamba wewe una baba na wewe na mama yako mdogo, baba yenu ni mmoja. Mama, unasema mimi na mama mdogo baba yetu ni mmoja? Inawezekanaje? Yule si mama yangu mdogo? Amewezaje kuwa tena mimi na yeye ni baba yetu ni mmoja? Kuna tatizo gani? Mama, aliwezaje kuwa mdogo wako na akawa mamangu mdogo? Na leo hii unataka kuniambia ni dada yangu? Kuna kitu sikielewi hapo. Ama kuna kitu mama yangu unanificha? Hebu niambie. Mwanangu, ndio hivyo. Baba yako na baba yake mamako mdogo ni sawa, ni baba mmoja. Hili nitokea nilipokuwa nakaa na mama yangu wa kambo nyumbani kwa baba yako. Nilikuwa namsaidia mama yangu wa kambo baada ya baba yangu kufariki. Sikuwa na mahali pa kwenda, kwa hiyo mtu pekee ambaye nilikuwa nakaa naye ni yeye. Aliamua kunigeuza msichana wa kazi wa ndani, lakini kwa kuwa nilikuwa sina mahali pa kwenda, ilibidi niendelee kukaa, na ndipo nilipokupata wewe. Kwa hiyo mama, unataka kusema kwamba uliolewa na baba yako wa kambo? Hiyo ndo maana yake ambayo unataka kusema hivyo? Kwa sababu mama, mimi unanichanganya, sielewi. Sasa ilikuwaje ukaolewa tena na mume wa mama yako? Huoni kwamba ulimtendea vibaya? Hapana, sikuolewa na baba yangu wa kambo. Nilikuwa baada ya kumaliza kazi nyumbani, nimekaa na kupumzika. Alirudi kazini mapema isivyo kawaida, na kisha aliniita chumbani kwake nimpelekee chakula. Nilikibeba kile chakula na kukipeleka, kisha kukiweka mezani. Lakini nikiwa natoka, alinivuta mkono kwa nguvu na kisha akafunga mlango. Alinibaka bila ridhaa yangu, na ndipo nilipopata mimba yako. Sikuweza kuitoa, niliilea na niliapa kwamba sitokuja kuolewa, nitakutunza na nitakuwa na wewe daima. Ina maana mama, hukumshtaki babako wa kambo baada ya kukubaka? Ilikuwaje mama? Kwa nini ulimwacha aende tu hivyo? Eh? Mama, umepitia shida nyingi sana, matatizo mengi. Kwa nini wakati wote hujawahi kuniambia jambo kama hili? Baba yangu alikubaka? Yuko wapi huyo baba yangu niweze kumuuliza maswali? Kwa nini alifanya hivyo? Na kwa nini uliamua kukaa na mama mdogo baada ya mama yake Kuweza kukufanyia vituko vyote hivyo? Mwanangu, halikuwa ni kosa la mama yako mdogo. Kosa hilo kiukweli lilikuwa ni la wazazi wake. Sikuweza kufanya chochote. Sikuwa na mtu yoyote au mahali popote pa kukimbilia. Nilikubaliana tu na hali, na ndipo nilipoianza safari ya maisha yangu. Lakini pia nilijifunza kwamba vinyongo sio vitu vizuri, na ndio maana niko hapa nilipo mwanangu.
Kimbia unavyokimbia, lakini ujue kwamba mimi nitakukamata. Haiwezekani uweze kunifanyia mambo ya ajabu. Unamkimbiza yule mwanamke. Kwa nini umkimbize yule mwanamke? Ina maana wewe unataka kujidai kwamba wewe ndo ambaye unaweza zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, wakati nimeshakwambia uondoke, urudi kwenu. Unachong'ang'ania hapa ni kitu gani? Kila wakati Simeon, Simeon. Simeon ameshasema hakutaki, hakujui. Wewe umetokea wapi? Una kazi ya kuniitaita Simeon, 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 Simeon. Mume gani? Mimi sitaki mwanamke. Mwanamke wangu ni yule ambaye niliyemleta hapa nyumbani basi.
Yaani Simeon, huwezi kunifanyia mimi madharau. Unamleta mwanamke wako hapa, halafu unaniambia mwanamke wako ni yule ambaye uliyemleta hapa. Mimi nililetwa na nani? Si ulinileta wewe? Umeshanizalisha ndo unanifukuza? Nakwambia siondoki na siendi mahali popote. Unaweza kuamua kufanya kitu chochote kile unachokitaka, lakini mimi hapa sibanduki na sing'atuki, na huna chochote cha kuweza kufanya. Kama unaweza kufanya chochote, nakwambia serikali itakufunga. Unataka kufungwa ukiwa mzee wewe? Eh? Watoto wenyewe unashindwa kuwahudumia kitu chochote, una kazi ya kuzaa tu na kisha kuondoka. Alafu unataka kusema nini hapa?
Wewe ndo wakunipangia mimi watoto ni wakazi ya kuwafanya kitu gani? Wewe ni wakunipangia mimi? Wewe ni nani katika maisha yangu wewe? Watoto nilikwambia ubebe mimba. Si ulikuwa unajua kwamba hapa nabeba mimba? Ulikuwa unajua kwamba unabeba mimba na tajiri? Eh? Sikiliza nikwambie wewe Vedi. Huwezi kunipangia ni nani wa kuwa naye. Mimi nimesha kuchoka. Rudi nyumbani kwenu. Sihitaji kukuona hapa. Wala sijakuita hapa. Ulishajiondokea mwenyewe. Kilichokurudisha ni kitu gani? Umeenda huko njaa zimekuuma, njaa na kusokola, ukaamua kurudi hapa na kuja kunipigia kelele.
Simeon, unijui vizuri. Hakuna mahali popote ninapoenda nakwambia tu. Yaani hapa ndo kwanza nimefika. Ah, kumbe ulifurahia nilivyoondoka eh? Lakini kwa sasa hivi hakuna mahali popote ninapoenda. Labda uondoke uniache wewe. Uniache mimi hapa. Eh, wewe unajidai ni kidume, kidume cha mbegu ambaye unaweza kulala na kila mwanamke unayemtaka. Nenda kalale naye huko kwenye pombe. Nakwambia, hunitoi hapa. Na safari hii tutauana nakwambia. Wewe unajidai sana ni mjanja wewe. Nitakukomesha.
Ukitaka nivunje hicho kichwa chako, endelea kuniambia kwamba utanikomesha. Umeshindwa kukomesha wazazi wangu walikuwa wanakunywa pombe mpaka wanaanguka huko kwenye mitaro, alafu je unikomeshe mimi?
Kambangwa mume wangu jamani, nisamehe. Ni makosa gani hayo yasiyosameheka jamani? Kambangwa, sikiliza nikwambie, kiukweli mimi nilikosea kuweza kukuacha katika ule wakati wa shida na kuweza kuyafanya yale niliyoyafanya, lakini nilikengeuka tu. Naomba nisamehe, turudiane kama zamani. Kambangwa, tumeshakuwa watu wazima, tutengeneze familia eh? Kambangwa, hebu kumbuka mara ya kwanza ulivyokuwa unanipenda jamani. Kumbuka ule upendo wa mwanzo.
Yaani baada ya kupita huku na kule, ukapita na mataputapu ya kule na kule, sasa hivi ndio umekumbuka kwamba Kambangwa akumbuke upendo wa mwanzo. Wewe ulikumbuka ule upendo wa mwanzo wakati nimefungwa? Si ulipiga makofi na kushangilia ukasema hii ng'ombe ni afadhali imefungiwa huko gerezani. Sasa hivi unakuja Kambangwa, hebu kumbuka ule upendo wa mwanzo. Upendo gani? Eti Kiriki. Wakati nilikupenda nikakupa kila kitu katika nyumba yangu, na wakati huo ulikuwa unaning'onga kisogo, unasema hili bwana na masikio yake kama upatu, liende tu huko. Tena nilivyofungwa ukashangilia na kurukaruka, ukaenda kuolewa na mzee.
Kambangwa, nilikosea. Kiukweli sikustahili kufanya yale niliyoyafanya, lakini ilikuwa imeshatokea. Nilikuwa sina namna. Kambangwa, nakuomba nisamehe, tusahau yaliyopita, tuweze kuanza maisha mapya, tuweze kuangalia mambo mengine. Hayo yameshapita, siwezi kurudisha tena siku nyuma, lakini tunachoweza kuangalia ni mbele, tukaweza kupanga tena upya maisha yetu. Jamani Kambangwa.
Maisha yapi ambayo unazungumzia Kiriki? Yaani nikikumbuka yule mzee namna ambavyo alivyo, namna ambavyo anaangalia, nikiangalia kidevu cha yule mzee namna kilivyokuwa kichafu, yaani yule ndo mume mwenzangu. Ukashinda kabisa hata kutafuta mwanaume ambaye ana uwele, yaani hata ukimwangalia kidogo mzee ni mchafu. Unataka sasa hivi mimi nije nibebe mauchafu ya yule mzee? Sikiliza nikwambie Kiriki, mimi niko tayari kuweza kuoa msichana mbichi mdogo mwenye chuchu saa sita, lakini wewe
Nenda kajitandaze tu kwa huyo mzee, mimi hata sikutaki.